Matokeo ya kura ya maoni nchini Hungary yamebatilishwa baada ya uitikiaji kuwa chini ya asilimia 50. Kura hiyo ilihusu mpango wa Umoja wa Ulaya wa kugawana mzigo wa wakimbizi. Wengi wa waliojitokeza katika kura hiyo ya Jumapili waliukataa mpango huo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, anayeupinga pia mpango huo, ameyasifu matokeo hayo. Wapiga kura nchini Colombia wameyatupilia mbali makubaliano ya amani kati ya serikali yao na kundi la waasi la FARC. Wanaoyapinga makubaliano hayo wanasema hayawabani ipasavyo wapiganaji hao wa zamani wa msituni. Matokeo hayo yanauacha njia panda mpango huo wa amani ulioungwa mkono kimataifa. Rais Juan Manuel Santos ameapa kuendeleza juhudi za amani. Wanamgambo wa Taliban wameuvamia mji wa Kunduz kaskazini mwa Afghanistan. Mwaka mmoja uliopita waasi hao walikuwa pia wameukamata mji huo. Jeshi la serikali limeripotiwa kujaribu kuwafukuza wanamgambo hao ambao baadhi yao wamejichanganya na raia. Watu wengi wameuawa katika mkanyagano nchini Ethiopia. Polisi walifyatua risasi kuwatawanya watu waliokuwa katika maadhimisho ya kidini ambao walitawanyika, baadhi yao wakiishia katika makorongo. Wapinzani wanasema waliokufa wanafika 50. Ethiopia inakabiliwa na vuguvugu la upinzani wa watu wa jamii ya Oromo. Gwiji wa soka kutoka Cameroon Rigobert Song yuko katika hali mahututi baada ya kupatwa na ugonjwa wa kiharusi. Amekimbizwa katika hospitali ya mjini Yaounde ambako inasemekana hana fahamu. Wengi wamemtakia nafuu ya haraka kupitia mitandaoni.